Tunakimbizana na shilingi, tunakimbizana na maisha. Wapenzi, bila Mungu haiwezekani. Hakikisha mapenzi ya Mungu yanafanyika ndani yako. Soma.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako.
Turudie tena, unifundishe kuyatenda mapenzi yako.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako.
Tamka kwa kinywa chako tafadhali basi. Sema, unifundishe kuyafanya mapenzi yako.
Unifundishe kuyatenda mapenzi yako. Kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Sema, kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Kwa maana ndiwe Mungu wangu.
Sema, Roho wako aniongoze kwenye nchi sawa.
Roho yako mwema aniongoze kwenye nchi sawa.
Mapenzi yako Mungu yatendeke ndani yangu. Sasa ujiulize kwa kila amini, kabla hujaanza kufanya lolote. Sikia, hapo hakuna cha mwanaume, hakuna cha mwanamke, hakuna cha mzazi, hakuna cha mtoto. Madam una akili ya kujua mema na mabaya. Iko hivi, niangalie. Kabla hujafanya lolote, jiulize swali hili. Je, ni mapenzi ya Mungu? Je, Mungu atatukuzwa kwenye hili ninalotaka kulifanya? Mungu anatukuzwa kwenye hili ninalotaka kuliongea? Mungu atatukuzwa kwenye hizi ngumi ninazotaka kuzirusha? Mungu atatukuzwa kwenye matusi haya ambayo nataka kuanza kuyanena, kuyaachilia? Maana wengine kwenye matusi kana kwamba wametoka chuo, wana maneno kana kwamba wamemeza CD ya matusi mdomoni. Akianza kuongea exhaust ya pikipiki ni mwanafunzi. Wewe mchinga wewe, wewe, wewe. Sasa ilikuwa ni majira ya saa 3 kuelekea saa 4. Yule baba akarudi toka kwenye shughuli zake. Hasa akauliza chai. Hasa mimi niko hapa kwenye kasebule, hao na wako sebuleni pale. Yule baba akauliza chai, nasikia. Sasa yule mama akainuka tu pale jikoni. Chai, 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 chai. Nikaangalia, Mungu wangu. Hasa kwa sababu nilikuwa naonaga tu kwenye TV. Hasa siku hiyo nikaona live, nikasema hivi kumbe huwa sio maigizo, ni halisi. Chai, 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 umeleta nini? Umeleta. Akamfanyia hivi. Sasa Mungu wangu, mimi naomba unirehemu. Hey, mke wangu uinuke. Eti tu kwa sababu nimetoka kazini, sijaja na chochote, alafu nauliza kama kuna chochote nini. Mungu unirehemu. Mchungaji, unataka kutufundisha nini? Nataka kukufundisha kusema ya tabia hiyo ya mambo hayo ni mapando ya adui. Mchana wa leo tuyang'oe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amina. Amekuja baba hana chochote. Sikiliza, haujaolewa kwenye chochote, umeolewa na mme asiye na chochote, ili kupitia wewe moja jumlisha moja mpate ngapi? 2. Haleluya. Acha kumziaki mwenzio, au acha kumpweza namna hiyo. Sole baba sui naye ikwaje? Mungu, wala hakujibu chochote, hakujibu chochote. Aliinama tu hivi, kama yupo, namwangalia kama yupo, aliondoka, ondoka, aliondoka. Hii kona ya kwanza akapotea. Akasema okay, umepotea, ukirudi utakuja na sentensi gani? Hapana, wamama msifanye hivyo, msifanye hivyo. Wababa msifanye hivyo. Tuko pamoja? Kanisa, haleluya. Kanisa sinauliza haleluya. Kanisa nauliza mara mwisho haleluya. Hakikisha mapenzi ya Mungu yanatimizwa ndani yako. Jiulize kabla hujafanya lolote, je, hili ni mapenzi ya Mungu? Na nikiongea na nikitenda, Mungu anatukuzwa? Kanisa lisiwe eneo la kificho cha kuficha ubaya, eti kwamba nasali kanisa la walokole, kanisa la AGGCI. Ni hivi, ukija kusali hapa nitakwambia iliyo kweli.
Ukiona kweli haikufai, niachie kweli yangu, nenda na yale unayo usiwe naenda, lakini hapa pabaki kweli. Na wahubiri mnaosimama hapa kuhubiri, hubiri iliyo kweli, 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 na hiyo kweli tuweke huru. Mungu wetu atusaidie. Sasa adui namba 1, kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kwenye bracket andika maarifa. Kukosa ufahamu wa neno la Mungu. Kwenye mabano andika maarifa. Kitabu Hosea sura ya 4 fungu la 6. Hosea sura ya 4 fungu la 6. Wako maadui watatu, lakini leo nitakomea na huyu adui namba 1, kukosa ufahamu wa neno la Mungu, maarifa.
Biblia.
Hosea 4:6 nimesema.
Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa.
Watu wangu. Watu wangu. Biblia inasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa, uelewa. Na wanapokosa maarifa ama uelewa, ndiposa wanatengenezewa mashtaka katika ulimwengu wa roho. Wanapokosa maarifa ya kiroho, wanatengenezewa mashtaka, wanashtakiwa. Na wakishashtakiwa katika ulimwengu wa roho, hata ukae tu baba kwa ajili ya muda. Wakishashtakiwa katika ulimwengu wa roho, mashtaka yanakuwa ya aina tofauti tofauti. Mojawapo linaweza likawa kukosa kibali kwa kila kitu. Kukosa kibali kwa kila kitu. Yaani huna kibali, chochote unachokifanya, yani hakuna kinachoendelea. Ni mashtaka. Kwa nini? Umekosa maarifa. Umekosa maarifa. Kukosa ufahamu wa neno la Mungu ni shida. Bwana Yesu atusaidie. Mtu anaweza akashtakiwa baada ya kukosa maarifa, kukosa uelewa wa neno la Mungu, anashtakiwa, anawekwa kwenye mashtaka, anawekwa kwenye kifungo cha kutokuoa au kuolewa. Mwingine anaweza akasema tu ni kawaida. Ndio maana nilisema wale wote mnaotaka kutoka kwenye ndoa kwamba naondoka liwalo na liwe, ujue hayo ni mashtaka. Leo nayafuta kwa jina la Yesu. Nayafuta hayo mashtaka kwa jina la Yesu. Hakuna kutoka kwenye ndoa, hakuna. Ng'ang'ana, baki hapo hapo na Mungu akusaidie. Kwa nakimbia. Tulia. Na hayo mashtaka waliotengeneza, wakatoa na sadaka, wakatoa makafara ili ya kwamba ndoa yako ivunjike. Leo hii kwa jina la Yesu narudisha ufahamu wako, narudisha uelewa wako. Hakuna kuonewa. Funguka, lijue neno la Mungu, simama katika kweli, kataa. Sema namkataa shetani. Sema namkataa shetani na mashtaka yote.
Kataa shetani mashtaka yote.
Namkataa shetani na mashtaka yote.
Namkataa shetani mashtaka yote.
Kwa damu ya Yesu ninayafuta, nayafuta mashtaka yote na zile sadaka na yale makafara walioyatoa ili kuimarisha mashitaka yangu.
Damu ya Yesu. Nayafuta. Nayafuta. Mashtaka yote. Zile sadaka. Yale makafara. Walioyatoa. Kuimarisha Mashtaka yangu.
Damu ya Yesu, damu ya Yesu inayafuta, inayafuta, inayaondoa.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Inayafuta. Inayafuta. Inayaondoa.
Natangaza niko huru kwa jina la Yesu.
Natangaza. Niko huru. Jina la Yesu.
Haleluya.
Amen.
Wanangu mnaonisikiliza, wanangu mnaonisikiliza, tulia kwenye mji wako, tulia kwenye ndoa yako. Sio kila hoja, sio kila swali ujibu. Bora uonekane una kiburi cha kutokuongea. Nyamaza. Akikwambia pumbavu, usiseme mpumbavu huwa anaoa mpumbavu. Kama mimi mpumbavu na wewe mpumbavu. Usijibu. Bora uonekane ukoje, uongee, nyamaza. Najua kuna mashtaka yanaendelea. Kuna mashtaka yanaendelea. Kuna sadaka, kuna makafara yametolewa. Kuna damu zinanena. Kuna damu zinadai uharibikiwe. Ni maombi yangu, nimemwomba Mungu akusaidie usiharibikiwe kwa jina la Yesu. Usiharibikiwe kwa jina la Yesu. Uliyeko kwenye ndoa, kaa tulia. Na wale ambao hamko kwenye ndoa, mnahitaji kuoa, kuolewa, ni maombi yangu, Yale makafara, zile sadaka zilizotolewa zinazonena kwamba usiolewe, nasema kuzinyamazisha kimya. Damu ya Yesu inene mema kwa ajili yako. Unastahili kuoa uoe, na unastahili kuolewa uolewe kwa jina la Yesu. Haleluya. Yako mashtaka aina mbalimbali, kufanya biashara, kufanya kazi, ama hali ya maisha tu kuwa magumu ni aina ya mashtaka. Lakini yote hayo ni matokeo ya watu kukosa maarifa. Leo tuyavunje kwa jina la Yesu. Haleluya tena. Haleluya tena. Unaweza ukapewa mashtaka mwingine kwamba unafanya biashara, unafanya kazi, lakini shtaka ni kwamba uumwe, kama sio wewe, familia yako, ndugu zako. Ukipata tu ile mshahara, ukipata ile pesa, inaenda kutibisha, inaenda kutatua matatizo. Matatizo yakiisha, unaanza moja. Kwa hiyo utaona kama ni hali ya kawaida. Si hali ya kawaida. Sio hali ya kawaida, ni mashtaka kwa sababu ya kukosa maarifa. Maadui wa imani wameingia, na matokeo yake mtu akishazidiwa katika hayo anaenda kutafuta njia mbadala. Pepo hatoki kwa njia mbadala. Pepo anatoka kwa jina la Yesu Kristo aliyefufuka, aliye hai. Pepo anaondoka. Pepo anaondoka kwa jina la Yesu. Na hata hivi ninapoongea, niangalie, hivi ninapoongea ndani yako, huyo pepo, huyo kibwengo aanze kuondoka, aanze kuondoka. Pepo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, toka, toka. Umesema amen. Mungu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo unatengenezewa namna, watu wanagonjeka, pesa zako, mshahara wako, faida yako inaishia kwenye matatizo. Haufanyi kazi, haufanyi biashara ili kipato chako kiende kwenye nini? Kwenye matatizo. Kipato chako, mshahara wako, faida yako iwe ni faida ya kujenga, iwe ni faida ya kuendelea. Unayesomesha watoto, somesha watoto, jenga sana, tengeneza sura ya maendeleo ya maisha yanayokuja. Tuko pamoja? Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mwingine anapelekewa tu mashtaka kwamba nataka afilisike. Afilisike. Naweza kachukuliwa sehemu ya nguo, naweza kachukuliwa sehemu ya chochote, hata kama ni kitambaa. Naye nimefuatilia nikatathmini, nikaona pana shida. Wengi vitambaa vya mkono hivi, leso. Kuna mtu alishawahi kumaliza leso? Ilienda wapi? Ilipotea tu. Inapoteaje? Na ni ya kwako. Alafu bahati nzuri leso huwa hatuazimani, kila mmoja na ya kwake. Na utashangaa tu leso haipo. Si kimepotelea hapo, unaenda kununua kingine. Kumbe kuna watu wako kazini, jasho limeshachukuliwa, maisha yako yameshachukuliwa, ni mashtaka yametengenezwa. Ni hivi, chochote kilichoibiwa, chochote kilichochukuliwa kwa njia zisizo za mapenzi ya Mungu, leo kirudishwe. Leo kirudishwe. Walikiweka wapi? Nasema kirudishwe. Na mwingine anachukua kama ni sehemu ya nyuzi, anaenda baharini, ziwani, anamkamata samaki ama kiumbe yoyote aliyeko baharini, anammezesha ule uzi, alafu anaingia kwenye maji. Manake maisha yako wameyaweka majini, kila kitu kinapoa, kila kitu kinaharibika. Hiyo hali ipo na watu wanateseka. Leo, leo, niangalie leo, hivi ninapoongea, hivi ninapohubiri, iwe ni chura alimezeshwa chochote chako, huyo chura anakufa kwa jina la Yesu Kristo, na haki zako stahiki zirejee kwako wewe. Kama ni samaki, kama si kwa kuvuliwa ili atumbuliwe utumbo wake, asiendelee kukaa na maisha yako baharini leo hii na avuliwe. Kama si hivyo, kufa na afe huyo samaki. Chochote kilicho chako kilichopotea kwa mazingira tata, nasema kirudishwe, na kule ulikokiweka natuma moto, natuma moto wake pale kwa jina la Yesu Kristo. Ndiposa utaona kama kichwa kinakuwasha kwenye kisogo, Utaona kama kipanda uso, utaona kama tumbo la kuharisha. Unarejeshewa haki yako, unarejeshewa uzima, unarejeshewa afya kwa jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu. Sema katika jina la Yesu, ninadai haki yangu, ninadai haki yangu, ninadai afya yangu, ninadai baraka zangu, ninadai amani yangu, ninadai kazi yangu, ninadai utajiri wangu kwa jina la Yesu. Mahali popote, mahali popote haki yangu, baraka zangu, mikono yangu, nywele zangu zilipofichwa kwenye ulimwengu wa roho, ninadai virudishwe, virudishwe, nirudishiwe afya yangu, nirudishiwe baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, wewe adui, wewe pepo, wewe adui, achia maisha yangu, achia afya yangu, achia maisha yangu, achia baraka zangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe pepo, nguvu za giza, achia maisha yangu, achia roho yangu, achia nafsi yangu, niachie, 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 niachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Jina la Yesu.
Sikia, uchungu ulionao, uchungu ulionao upelekee wewe kufunguliwa. Kataa ile hali ya mazoea kwamba hii ni hali niliyopokea kutoka kwa shangazi, hii ni hali niliyopokea kutoka kwa bibi. Hapa hatuko kwa ajili ya bibi, hapa tuko kwa ajili ya Kristo. Akurudishie haki zako, akurudishie stahiki zako, akurudishie amani, akurudishie ndoa yako, akurudishie watoto wako, arudishe, arudishe, Mungu akurudishie. Itoshe, nimefundisha kwa habari ya maadui wa imani. Wameharibu imani, wameharibu maisha ya watu, wameharibu ndoa, wameharibu afya. Mwingine anawaza hii kazi niache, mwingine anawaza hii biashara niache, mwingine anawaza huyu mchumba nimwache, mwingine anawaza huyu mwanaume nimtoroke, mwanamke huyu nimwache, mwingine anawaza niongeze mke mwingine. Naomba usikate tamaa, usikate tamaa. Nasema na wewe usikate tamaa. Nasema na wewe mgeni, nasema na wewe mwenyeji, usikate tamaa. Mungu yuko tayari kukusaidia. Mungu yuko tayari kukusaidia. Kila kilichojificha, iwe kwenye bandama, iwe kwenye maini, iwe kwenye moyo, iwe kwenye figo, iwe kwenye mifupa, iwe kwenye mishipa, iwe kwenye damu, popote adui penye amejificha, na achilia moto unaoenda kumchomoa pale alipo. Mungu wetu ni moto ulao, hawezi kukaa mbele ya moto. Hawezi, hawezi, hawezi. Shughuli zingine zote naomba zisimame. Hii ni saa moto wa Mungu utembee. Shughuli nyingine yote isitendeke dakika hii. Hii ni saa moto wa Mungu utembee na operation hii ifanyike. Kuna mtu afunguliwe. Kuna mtu afunguliwe. Haiwezekani. Mimi nakuombea baraka uende ufanikiwe, alafu unarudi hujafanikiwa. Hiyo imani sina. Mungu niliye naye husikia maombi na kuyajibu. Husikia maombi na kuyajibu. Haiwezekani ukaendelea kukaa na hilo tatizo. Naomba basi nielewe. Naomba nielewe. Dhamiria tu moyoni, dhamiria moyoni. Naanza na wewe mwenyewe, halafu na ndugu aliye mbali ya hapa. Yuko kijijini, yuko Dar es Salaam, yuko Singida, yuko Kigoma, yuko Arusha, Moshi, yuko popote pale, yuko nje ya nchi. Mkono wa Bwana, Biblia inasema mkono wa Bwana si mfupi hata usiweze kuokoa. Kuko huko mtu aliko, nguvu inamfikia. Na kama, sikia, na kama aliyekufunga yuko wapi, hata kama yuko nje ya nchi, na hata kama kifungo chako ulifungiwa baharini, ulifungiwa ziwani, ulifungiwa makaburini, ulifungiwa shuleni, ulifungwa siku unaolewa, ulifungwa siku unazaa, ulifungwa siku unanyolewa nywele za kwanza, Ulifungwa siku unaoshwa maji ya kwanza. Ulifungwa kwa namna gani? Maombi naenda kuombea sasa hivi hapa. Achilia tu moyo wako, kubali. Na kuna vitu utaviona. Kuna vitu utaviona sasa hivi, sio baadaye. Sasa hivi naongea katika shauri la Kristo, sasa hivi, sio baadaye. Na kuna mtu anafunguliwa hiari tu, hiari kufunguka. Tamani na uwe tayari kufunguka, unafunguliwa sasa hivi. Hii ni saa adui wa imani aondolewe. Adui wa imani aondolewe, ndani yako ufunguliwe. Hii ni saa ya wewe uwekwe huru. Hii ni saa ya wewe uwekwe huru. Amini, tamani na uwe tayari. Na sio acha kuangalia mambo ya mwingine na anza na wewe. Acha mambo ya mwingine. Nani anaanguka kivyake? Nasikiliza, si kila anayeanguka kwamba ana pepo. Mwingine nguvu ya Roho Mtakatifu ikishuka, uwezo wa Mungu ukishuka, hakuna anayeweza kusimama kwenye uwepo wa Bwana. Muulize Yohana kwenye kisiwa cha Patmos. Utukufu wa Bwana ulipokuwa ukishuka, moto wa Bwana ukishuka, Yohana anaanguka kifudifudi. Hawezi kuinuka, hawezi kuangalia. Bwana anaanza kusema naye. So si kila anayeanguka chini kwamba ana pepo. Mwingine amezidiwa nguvu ya Mungu. Naomba natamani. Naomba natamani, mchungaji si unanielewa? Naomba natamani, ruhusu nguvu ya Mungu ifanye operation ndani yako. Ruhusu, ruhusu. Mariam, mwanangu, si unanielewa? Baba hivi, ruhusu nguvu ya Mungu ifanye operation ndani yako. Ruhusu, ruhusu. Hiari tu, jiachie tu. Sema leo ni zamu yangu. Ulivyotenda Makedonia, ulivyotenda Galilaya, ulivyotenda pwani ya Wagerasi, ulivyotenda Yerusalemu, leo ni zamu yangu. Mungu tenda. Mungu anafanya sasa hivi, sio baadaye.
Mungu yu tayari kukuinua, kukufungua. Amini tu, inawezekana. Amini tu, inawezekana. Pokea kushinda katika jina la Yesu Kristo Bwana. Oh, haleluya.